Mbona sitakupata? Ha? Hebu mwanzo keti chini.
Pole pole pole.
Ha?
Pole bro.
Mlivyoona mwachukua mali za babangu hana msaidizi, ikabidi mpaka muue, si ndio maana
Pole bro.
sasa pole bro.
Nisamee, samee.
Mimi mwanzo sina ubaya na wewe. Ushaona? Mimi nataka kujua nani ambaye alihusika katika zile document ambazo alichukua nani. Hujui kivipi utaniambia?
Sijui bro.
Oh, hujui wewe. Namba alidunga.
Sijui bro mimi.
Hamjui.
Ah.
Sasa nyinyi na mimi ni tofauti gani? Ha?
Sijui bro mimi.
Yaani mimi niliondoka tu yani kwa muda mdogo tu yani mkabidi mdunge hizo mali. Si ndio? Kivipi sasa? Ndugu yako zinamuhusu?
Pole bro. Ah
Hazimuhusu. Babako zinamuhusu?
ah.
Sasa mbona ikabidi hivyo?
Pole bro.
Basi angalia kaka, nakutuma kamwambie yule kakako venye ambavyo mlifanya, msione basi ile issue haijafuatiliziwa. Mwambie mwenyewe nimerudi, nimefuatilizia kile juu chini na nimejua baba yangu na sasa cheki. Njoo juu. Oa, nakutuma kaambie kakako mrembo kama wewe ambaye hajielewi, kaambie mwenye madamu.
Samahani lakini kama nakosea. Mimi nakumbuka nilipopata maisha yetu yalikuwa sana ya chini sana. Kwanza lala njaa za na njaa. Tulikuwa tunaishi nyumba za kupangisha. Lakini nashangaa mwaka tu na kuona umejenga hizi nyumba zote. Bila yani sijakuona ukifanya kazi yoyote ya maana ya kujenga nyumba. Hizi mali ulizitoa wapi?
Nataka nikuulize kitu. Hivi watembea na mimi? Hivi tunatembea sote? Tutembei sote? Weka zako hapa nyumbani kuletea chakula. Na kuniambia kwa nimepata vipi mali nini nini. Hiyo ni yangu mimi, najua mimi kwangu rohoni. Unasikia? Najua mimi mwenyewe kwa rohoni. Wewe usiniambie mambo sijui oh, mali nilizipata vipi? Mali nini? Unajua kuna Mungu. Mungu yuko.
Mume wangu, saa zingine usibishane ushindani kwa jambo la muhimu.
Kwa hivyo ni jambo la muhimu hilo.
Oh, kama wewe unasema la muhimu, wewe chuma ya jango utakula na watu wa kwenu, sawa? Utanila na mimi, unanielewa? Na kama ulinga Illuminati toa watu wa kwenu, si watoto wangu wala mimi mwenyewe, au jitoe mwenyewe.
Ya. Hapa unakula, kuvaa unavaa, kitu gani ambacho kinakusumbua? Mambo ya mali niachie mimi mwenyewe, mwenyewe najua kwa watu watu, najua nilipata vipi, najua nilihangaika vipi. Si wewe.
Lazima una wasiwasi.
Usinipa wasiwasi gani? Sikukula unakula, kuona watoto wanaenda shule. Nini mbaya?
Ah ah, sitaki, unanielewa? Sitaki mali ambayo si za halali, sitaki uzitumie. Na sitaki unipatie kitu kile unajua si cha halali kabisa.
Kwa kuwa wajua si cha halali.
Si cha halali.
Umejuaje?
Maana huwezi patia tu mali zote hizi kwa mwaka mmoja. Ni kazi gani mwanza hiyo? Au mzunguko gani? Au Mungu yupi yule?
Kwa hiyo kama nafanya nini? Poti.
Poti, poti.
Uelewi hilo. Kwa sijai kuambia.
Eh,
Nakuta kujajua tu.
na sawa, lisemalo liko na kama haliko, liko njiani laja.
Haya, yaani wewe kukula unakula. Kuna wengine wanatamani tu maisha kama haya, lakini sasa wewe huna shukrani.
Natamani maisha yangu ya kitambo. Ala sisi nipate mali zile ni za halali, si zile si za halali. Oh, kama umeenda
Mimi sitaki kushindana na wewe.
Sipendi kushinda na wewe.
Sasa utanifanyaje?
Haya. Cha sababu mziki hapa tena kama unaweka tu nuksi yani.
Naitwa Lux. Wewe mke wa pili basi.
Nimeshakwambia kama kukula unakula. Unaweza kuwa unatamani sana maisha kama haya. Lakini kama wewe maisha haya umeyapata unajibu hauyataki.
Ndio mwingine nimefika asubuhi asubuhi.
Ah, baba, nimekuja kukuletea zawadi hizi na kukuahidi kwamba waliohusika kuchukua mali zako lazima atarudisha. Uendeleaje kaka?
Endelea salama ndugu yangu.
Ah, mwanangu, msamale.
Fresh za kupotea.
Okali mwanangu, naambiaje? Namtafuta kijana fulani hivi ajita Robi. Sijui kama unamfahamu.
Robi,
Ah, wewe Robi.
Robi mimi simfahamu. Mimi kwanza ni mgeni katika hichi kitaa.
Sasa utanisaidiaje? Sababu hawa ndo wavamizi wa dunia mashamba yetu. Ah?
Kaka, mimi ni mgeni hapa kitaa, labda utembe tembee utapatana na vijana wengine utauliza sawa. Mimi ni mgeni hapa kitaa.
Kwa mwanangu simsave.
Sioni haja ya kusave bana.
Hamna no. Tapatana. Yes.
Yes.
Dadi yanki.
Marahaba. Mbona mabangi alafu mje? Kama mtasimama hivyo, simketi. Mbona mmenuna hivi? Mimi nitakuuliza hivi. Mimi muonaje baba yenu?
Kusema kweli tumebadilika ghafla.
Maana naona mimi tulikuwa tumeweza kulala njaa, tutashinda na njaa. Lakini sasa hivi hapa watu halali njaa. Hapo ukiangalia hizi nyumba zote ni za baba yenu. Na sijui alizipataje pataje.
We mama, utafikiria kupata kwa ukipata wala ama utafikiria mambo ya kuhusu alipata wapi? Shauri zake hizo, bora tule tujue twalala vizuri.
Hapa tukaanza kufa moja moja hapa. Ni moja kula tuna kulala, si ndio?
Ah, sasa mambo gani mama ya kufa?
Mimi mjaribu lini watoto wangu? Mwakuwa tu refu lakini akili hazikui, si ndio?
Mama akili zikuwe ziende wapi? Si nikufikiri.
Mm.
Naomba kama ameingia dini yake za kukutoa wewe wa kwanza. Hapo baadaye mwenzake ndo afuate.
Ashindwe.
Maana wajinga sana.
Ashindwe.
Robi! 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 Habari yako bosi?
Nzuri. Unaniita mzima.
Mzima.
Yaani uko nje, nasikia tu sauti. Kuna nini?
Si hivyo, ni jambo hata mwenyewe limenishtua sana bosi.
Jambo gani?
Kuna kijana hivi ankutafuta cha vibaya sana.
Kijana anitafuta mimi.
Ah. Ah.
Ah, anakaa vipi?
Kijana mfupi hivi, mrefu mrefu, mfupi hivi, mashagi mashagi kijana hivi. Kwa unamfahamu?
Mimi simfahamu. Na muuza jina anaitwa nani?
Nimuuliza lakini hakunifuatilia shughuli.
Ah, wewe niachie mimi.
Sawa mkubwa.
Kazi yote niachie mimi. Sasa nitafuta. Yaani jui kama mimi nani?
Tena kushangaa hata nimekutafuta sana kijana nasema.
Uniachie mimi.
Hajakuelewa mambo yako bosi.
Anielewi.
Funga kazi.
Sawa.
Funga faili sisi tu, wewe si tu.
Hamna shida. Nitafuta. Ama hajanijua mimi ni nani. Ndio maana nitafuta.
Shikamoo kaka.
Marahaba.
Mbona leo uko hivi?
Hapana shida Faizia.
Sawa pia, mbona uko mnyonge mnyonge?
Kafanye shughuli zako Faizia.
Kaka, lakini wewe hauko sawa.
Nimekwambia kafanye shughuli zako.
Sawa.
Kuchukua mali za babangu, sasa mmoja wao nimemkamatia, na nilichomfanya huenda ataelezea wenzake wote, na sasa nachunguza mmoja baada ya mwingine, wote nikiwakamatia watajuta kuzaliwa.
Boss, huko kwa kwako.
Ah, ndio mimi hata nilikuwa natoka hivi. Ah.
Bosi, kimeumana.
Kimeumana, mbona sikuelewi?
Utanielewa tu.
Sasa kimeumana vipi?
Kuna dogo mwingine anaitwa Raga, unamjua?
Simuelewi mimi. Hata Alan alikuja niambia kuhusu huyo kijana.
Basi kule alinifukuza kule.
Na alipokufukuza alikamata.
Alinikamata. Aka.
Ukamjua jina.
Anaitwa Raga.
Ah. Sababu Alan alikuja kwa ofisi yangu. Yeye pia akaniambia hivyo hivyo kuhusu kijana. Alikutana na yeye njiani akaulizwa hivyo hivyo kunihusu. Akaja niambia. Kwa hiyo pia wewe pia alikupata.
Alinipata.
Da, hiyo kitu imekuwa serious.
Akaanza kunipiga sasa. Bidi sasa nifanye nini? Kimbie bwana. Sababu Nataka nipige bwana, alikuwa ananiumiza bwana. Mimi sasa ni hepe.
Sawa. Hiyo hamna shida.
Ah.
Niachie mimi.
Ah, sawa bwana.
Wewe niachie mimi.
Sawa bosi wangu.
Alafu sawa. Mimi nilikuwa natoka, ulikuwa uenda hivi uenda hivi.
Ah. Alikuwa anaenda hivi.
Sasa basi tulikuwa naenda hivi.
Ah, poa.
Alafu sawa.
Ah.
Da, mambo. Huyu Robi tampata.
Baba atafanya nini?
Shughuli kwa ubaya.
Ila nini?
Alikuwa atafuta na jamaa mwingine aitwa Arabi.
Nimtafutia nini?
Sijui kama anatafutiana nini yani. Lakini amtafuta.
Na wewe ni nani wake?
Mimi ni rafiki yake.
Hayuko nyumbani, lakini kama nikifika nikimwona nitamwambia kama mtafuta. Nimuulize utafuta na nani?
Mwambie atafuta na Romi.
No.
Habari yako toto? Nilikuwa naulizia kijana fulani hivi aitwa Roba. Sijui kama unamfahamu.
Mimi ndugu yako lakini ametoka.
Nikuja kumpata saa ngapi
Kama kitu saa 12 ama saa 10.
sasa akirudi mwambie nani anatoka hapa na namtafuta.
Sasa mimi nitamwambia
Au nijue mimi?
hujui jina lako.
Mimi naitwa nani?
Wazia. Yaani umesahau kwa mama alichotuambia jana tulipokuwa tumekuja shule.
Cha kusumbua akili. Kilichofaa kimsumbua akili baba, si wewe.
Lakini pia sitofaa kitusumbua akili sababu hatujui kitakachotokea mbeleni.
Mungu ndiye ajuaye. Twende nyumbani, mama atungoja.
Lakini siku hiyo usije kuuliza hivyo unafanya nitoke mbio.
Eti kuna mtu ananitafuta. Na mbona kila mfanyikazi wangu akija na ananiambia kuhusu huyo mtu. Na nikiuliza uliza mambo ya majina ananiambia anaitwa Raga. Mbona anitafuta? Kwanza anitafutia nini?
Anaambia mzee wangu.
Safi sana kijana wangu Raga. Nasikia umeniita.
Kweli Banana, kamchukulia mzee wa kiti aje akae. Karibu mzee wangu, kazi basi karibu hivi.
Asante mzee wangu, mimi nilikuwa na jambo nataka nikuulize, na jambo hili si la utata vile, na huenda wewe unalijua, unalifahamu vizuri.
Ndio.
Jambo hili ni kuwa mimi nilikuwa nimesafiri Muda mchache tu huku nyuma nikasikia wazazi wangu wamefariki.
Ndio.
Baada ya kufariki, maneno aliongeleka pale, niliambiwa kwamba mimi ndo nimewatoa wazazi wangu kafara, kisa mimi na kazi ya poti. Mimi nikashikwa na serikali kaniweka ndani. Baada ya miaka 2
Katoka.
nikatoka. Sasa mzee wangu, nimekuja nataka nijue kinagaubaga katika pale mazishini, au kuona watu wote ambao walihudhuria ambao wajui ama majirani karibu zako.
Kwanza pole sana kijana wangu, pole sana kwa maana lile ambalo limekukuta ni kubwa sana.
Kubwa kubwa kivipi? Sasa mzee wangu?
Umepoteza mzazi,
Ndiyo kweli nimepoteza mzazi, mali pia nimepoteza
mali pia umepoteza, na umepoteza yule mzazi kiungo muhimu kabisa ambaye ni kichwa katika familia.
kweli.
Kwa hilo kijana wangu, acha nikupe pole, pole sana. Sasa katika ushahidi kijana wangu, ninachokumbuka mzee wako enzi hizo alikuwa akifanya kazi na watu watatu, na ninachosikitika zaidi, mzee wako alikuwa ni mpole sana, ilikuwa hana maneno na mtu, ilikuwa hana ugomvi na mtu. Kifo chake kilinisikitisha sana sana, kilinisikitisha sana kifo chake. Enzi hizo mzee wako alikuwa akifanya kazi na watu watatu.
Wa kwanza
Wa kwanza alikuwa akiitwa Romi,
Romi, wa kwanza huo.
wa pili alikuwa akiitwa Robi,
Robi
na watatu alikuwa akiitwa Alan.
ala.
Ndio. Na kati ya hawa wote watatu sijawahi kuona wako na ugomvi na mzee wako,
Lakini
lakini usichukue hatua mkononi.
sasa mali zangu Robi alizipataje? Na zinamhusu na nini? Ama kakake yani zinawaingilia, wanaingia ingiaje katika hizo mali hapo ndani? Mbona sielewelewi mzee wangu. Ama wewe ulikuwa ukawa dalali ni?
Ah, hapana, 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 usiniweke kwa hiyo kesi kabisa.
Kweli ni mzee wangu, mbona unaruka hivyo?
Mimi nimekuja hapa kama mwenyekiti, sawa kijana?
Nakusikia mzee.
Umeniita nikatii, na nimekuja nikakusikiliza ili nikusikilize, sawa?
Hamna noma mzee, nishakuelewa.
Ndio. Sasa nipe muda, usichukue sheria mkononi, nipe muda, nitachunguza. Endapo itakuwa kati ya hao watatu kunaye anayehusika, basi serikali iko.
Katika watatu mmoja wao nilimuona nikamchunguza mpaka mahali ambako anaishi nikagundua ambaye ni Robi. Huyo Alan huyo na Romi ndo sijawaona. Hao basi ndo wako katika uchunguzi wangu
Ndio nimesema
wa kijinsia.
nitafanya uchunguzi mimi mwenyewe, mbali na wewe. Nitafanya uchunguzi wangu mimi mwenyewe. Endapo itakuwa kuna mmoja anahusika na kifo cha mzee wako, basi serikali iko, serikali itapata mkondo wake, na unavyojua serikali iko na mkono mrefu, watachukuliwa hatua, kama ni mmoja, kama ni wawili, watachukuliwa hatua na watafunguliwa kesi. Sawa kijana?
Kiasi gani hata kibidi pia wamfuate kwenye mzee wangu alikoenda mzee.
Hapana, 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 usiseme hivyo, usiseme hivyo kijana.
Mzee na hasira, mzee na uchungu.
Najua una uchungu, kwa maana aliyefariki ilikuwa ni kama kichwa kwenu, kwani kama kichwa cha familia. Lakini wacha nikupe pole sana kijana. Lakini wale waliofanya yote hayo, Mungu anawaona, na kama ni mmoja ama ni wawili, wakigundulika kama ni mmoja ama ni wawili mwenye alifanya mauaji hayo, serikali itachukua mkondo wake kijana, sawa?
Sawa mzee wangu, lakini mimi nakuahidi huenda nikifaulu kuwashika kwenye michakato yangu, nikiwashika Nitakachowafanya nitawapara kama wasamaki vile ninavyosema.
Sawa, mimi naenda.
Kwaheri mzee.
Sawa.
Mchana mwema.
Haya.
Unamwona yule mzee? Mzee wa busara sana. Lakini mimi namshuku huende ndo alibonga zile mali. Kama deshaje dogo wangu.
Ah, mkubwa. Yes sir. Habari yako?
Nzuri.
Uko mzima?
Niko mzima.
Ah, niona na unatoka.
Wewe natoka nilikuwa napeleka hizi.
Ona umefunga station.
Nimefunga, nilikuwa napeleka hizi document kiasi.
Oh, ni recruitment hizo.
Ah.
Oh, basi kazi nzuri. Sasa sote tunaweza tukaandamana tukaenda sote.
Twende, wajua masaa naenda, wajua nachelewa sasa.
Sawa. Ah, kweli.
Odi. Odi. Wenyewe.
Nye nani?
Romi huyu.
Ah, Robi.
Ah.
Semaje ndugu yangu?
Kwa mzima?
Kwa mzima sijui wewe.
Kabisa. Chukua yako.
Za kupotea.
Ah, si unajua tena.
Nimekuja kwa kutafuta bidi nirejee hapa nyumbani jitulize kidogo, karibu tuketi.
Ah, sawa, asante. Hivi Alan, bosi wako anajua nini kuhusu Raga?
Kwani hajui? Anajua lakini kila kitu.
Mbona anajua kila kitu? Mbona ashtuki?
Unaweza pata moyo wake umepinda kuliko hata mwenyewe anamtafuta.
Nashtuka bwana. Wacha tu.
Sawa kaka brother, mimi ngoja nijitulize tulize huko ndani, kama muda kidogo nitapatana kajeni.
Ah, kabisa. Ah, poa.
Ndani. Ofisa Ali. Ofisa Ali. Nakuomba tafadhali hapa nje. Nakuomba hapa nje tafadhali. Vijana hawasikii sana hao. Wanasumbua mtaa.
Wana nini hao?
Wanasumbua mtaa vijana hao.
Kwa nini mnasumbua mtaani?
Vijana hawasikii kabisa hao. Eh?
Ah.
Kila siku makesi, kila siku kwa makesi, mzee mwenyekiti, mzee mwenyekiti.
Hebu njooni hapa. Kaa hapo chini. Kaa chini. Kwa nini mnasumbua mtaa? Kunja miguu. Kama kazi nzuri. Ona vaa vitambara kwenye kichwa vya nini vitambara? Msilete hapa.
Wakurejesha vitu zetu jamaa.
Hebu nyamaza.
Nyamaza sasa hivi.
Wasema nini? Ha?
Rejesha vitu zetu.
Vitu vyenu kivipi hapa?
Kwanza nashangaa kama umetuleta kufanya nini?
Hamuna kesi.
Kesi gani sasa?
Hao vijana hawasikii sana vijana. Hao vijana kila siku mzee mwenyekiti, mzee mwenyekiti, hao vijana wanasumbua sana. Hao vijana unasikia wewe?
Kwanza mwenyekiti wewe, ongea kutoka hapa tumwache kelele.
Nyamaza. Nauliza, hamuna kesi mlioifanya? Hamtaki nijibu.
Kesi gani tuliyoifanya?
Mzee, wamefanya nini hao?
Hao vijana hawasikii sana.
Wewe mzee hatusikii kufanya nini wewe mzee?
Unasikia wanaongea wewe?
Nyamaza.
Hao vijana hawasikii sana.
Wajua mimi sipendagi mdomo mimi.
Kila siku.
Hapa ndo umefika.
Mimi.
Unasikia wewe?
Unasemaje?
Unasikia, unamsikia wewe?
Unasemaje?
Samea pande.
Unasemaje?
Samea pande.
Samea pale, samea. Mbona uongei wewe?
Nyamaza, hii itakuingiza kwa Mungu.
Unamaanisha tumefanya kitu sisi.
Hapana kitu.
Hao vijana hawasikii sana. Kila siku mzee mwenyekiti, makesi makesi tu. Wanapora wamama wazima, wanapora vijana wenzao, wanavuta mabangi, maunga.
Kwa nini mnafanya hivi?
Hawasikii sana.
Sisi Kiswahili hatujaiba, hatujabeba pesa.
Afande, washughulikieni.
Kwanza kama mzee mwenyekiti atuleta
Shughulikieni.
Cha kufanya wachapa wachota
kufanya nini pale?
Hawa.
Shughulikieni nao. Mimi nimewaleta hapa kwa sababu wafunzwe adabu.
Wewe mzee, nakuuliza kitu kimoja. Tupatie tu nafasi tu, toka hapo nje kidogo tu. Fungia mlango kidogo tu. Dakika kama 5.
Naomba muwashughulikie kisawasawa. Maanake nimechoka makesi kila siku mimi. Nimechoka.
Umechokeshwa nini wewe
Wewe
Mwanzo
mzee?
nyamaza.
unamsikia huyo?
Nyamaza.
Nyamaza
Kidogo.
kidogo hapo.
Mtafanya tena?
Utarudia tena zaidi ya hii.
Samehe afande. Niwasamehe, lakini mkiletwa tena.
Ongeza
Nyamazeni, amka. Amkeni hapo.
Kaa mama.
Samehe afande, samehe afande.
Samehe.
Tawaomba kelele, nyamazeni hapo.
Please, please. Naomba tafadhali samehe.
Nyamaza.
Nyamazeni, nyamweleni.
Mzee mwenyekiti. Mzee. Njoo. Ah, naona hata
Utarudia tena.
Huko nimetoka. Nimefika mahali nimeanguka. Kiuno kimechoka kwa kusumbuana na vijana ambao wasikii kama hao.
Sasa tumewafunza hawatarudia tena.
Ehe, mmefikia wapi? Mmefikia wapi?
Tumewachapa, wamesema tuwasamehe. Kwa hivyo akienda sumbua wewe ukituletea utajua tutakufanya nao.
Sawa sawa.
Wanalala ndani kwa mwezi mmoja ama miwili.
Sawa sawa.
Sawa mzee.
Mmewatembezea kichapa cha kisawa sawa?
Tumewatembezea kichapa.
Mmewachapa kisawa sawa?
Na tumewachapa.
Sawa. Sawa. Inuka, inuka tuende.
Tumewasamehe.
Mkeni haraka.
Inuka tuende.
Haraka.
Ndio. Kelele kelele tu hapa. Watoto wadogo wanasumbua sumbua mtaa tu hapa.
Bana. Wapumbavu kweli hao.
Watu walio na biashara zetu piga kelele. Mimi sasa hivi sidhani kama nikasumbua tena mtaa.
Wakisumbua na lala miezi mitatu ndani. Kwambia
Sawa. Tulikuwa tumefika wapi?
kuhusu ile kesi yangu.
Sasa sijui nikwambie nini rafiki yangu. Sijui nikwambie nini kabisa.
Basi hivyo nafanya achana nayo kesi sababu yanisumbua sana akili.
Unasema wewe kijana wapajua hapo kwao.
Napajua
Nyumbani kwao.
kwao tena napajua tena vizuri sana.
Itabidi kesho asubuhi twende. Ni sawa?
Sawa.
Hebu nikutoe kidogo. Kwa sababu kuna mahali nilikuwa nimeitiwa.
Mambo ya shule
Mambo ya shule magumu ndugu yangu wewe, hata
yanakushinda dadangu, ana hata ndio bado waanza.
hata kama naanza, lakini ndugu yangu wewe, hizo kazi ngumu, ndo niko grade 4. Kazi za shule nataka nizifanye, nioshe vyombo, nisafishe nyumba, nisafishe hadi madirisha. Wewe ndugu yangu, mimi niko na kazi,
Na bado sasa dadangu, hata ndio waanza.
hata kama naanza ndugu yangu, lakini hiyo shule nitaiacha.
Hey, usiache shule lakini tuachane na hayo. Vipi kakako? Nimemleta kitambo, hata kwetu haji.
Kakangu ana shughuli kidogo kidogo na mawazo. Amemaliza mwezi ndugu yangu.
Alafu Razia, hizi mali mlizipataje?
Naomba mniulize kakako Razia, lakini hayo tuachie wenyewe, mimi naongea ukweli.
Mtulia. Niko fresh kabisa. Jamaa, naendeleaje? Kuna jamaa fulani namsakasaka hivi mrefu mrefu, nasikia jirani yenu hapa ya Robi.
Robi?
Muona kabisa. Sasa itakuwaje? Kama mtanisaidiaje? Huku katikati. Sasa mimi nishatoka nishazunguka, lakini nimeulizana mbona hajulikani mtaa. Sijui kama mnanishauri vipi? Ah, vizuri. Siku nyingine au sio malo? Wewe chukua dala, lakini usitie mfukoni, gonga fresh.
Sielewi kabisa. Mvua anyesha, hakuna kitu, mali tushamaliza. Mali zenyewe tushamaliza. Alafu mvua ndo anyesha sasa. Mvua ndo anyesha hivyo, alafu mali zenyewe ndo tushamaliza kabisa. Tushamaliza kabisa, hakuna hata kitu. Mvua ndo anyesha, hakuna kitu kabisa.
Wewe mjomba?
Oa, shwari.
Shega.
Uli.
Barida. Endeleaje?
Ah, salama.
Naambia.
Shwari.
Mimi nilikuwa namuuliza kijana fulani hivi ajiita Robi, sijui kama mfahamu.
Huyo Robi unamzungumzia hata simjui. Mimi mwenyewe nitoka jela juzi mwana.
Jela.
Eh, nitoka jela. Nilikuwa nimefungwa kwa sababu ya mali.
Umefanya nini?
Unajua tena mwanangu maisha haya. Mpaka
Aya, achana na hizo story mwanangu. Mimi nakwambia tu kitu kimoja, mjua Robi?
simjui.
Mjui Robi? Kijana fulani mwembamba hivi, mrefu.
Mofu.
Si mweupe, maji ya kunde.
Ah, basi mkali.
Wakali kama mjua. Lakini cheki ukimwona anytime mwana cheki unaweza ukanitokea hapo mnarani hapo.
Shwari. Robi ni yupi Robi? Mwenyewe nitoka jela juzi. Jana ndo naingia nyumbani, sasa ndo nipeza nyumbani, ndo nikuja nyumbani sasa. Ah, waje zungumzia Robi tena.
Habari yako? Haya. Ah, kutoka wapi?
Nitoka mchakato wangu hapo natafuta kazi lakini sijapata.
Okay, kwa majina mimi naitwa Robi. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Sandra.
Sandra. Okay, ni vizuri sana. Unajua mimi natafuta kazi, natafuta wafanyikazi think hapa hivi. Pesa kidogo, lakini natafuta mfanyikazi. Nimetafuta sana lakini sijapata.
Samahani, mfanyikazi wa kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya ofisini. Sasa nilikuwa nataka mtu ambaye yuko strong. Na nilivyokuwa najua kweli uko strong.
Okay.
Kwa hivyo sijui kama nitapata nafasi nzuri ya kujiongea na wewe vizuri au bado kuna
Kama lini yani?
hata ikiwezekana hata kesho.
Kesho saa ngapi?
Mida ya saa 3 tukutane kwa hoteli fulani, kuna hoteli tutakutana hapo, nitakwambia. Alafu
Sawa.
sawa.
Ah, kaka wewe, kaka mwenye ofisi.
Fresh tu. Alafu mjomba nani nakungoja ngoja mimi hapo mpaka time zinaenda kushangaa na kuangalia huku na huku sikuoni na kuambia mida saa 6 uko hapa. Na kama imeingia mida jioni bado yani sijakuona. Vipi?
Nilikuwa nimeenda kuogelea kidogo hapo ndani. Unajua tena mawazo tena mwanangu.
Sasa kuogelea na mama na nini na mambo yangu mjomba ni gani muhimu? Sasa niambie, mimi najua nasikia fununu. Baba sikia Raga anitafuta. Je, ni kweli ushasikia kitu kama hiyo?
Eh, ni kweli. Raga alikuwa kutafuta. Unajua mimi nilifungwa. Nilivyorudi ndo kasikia fununu kwa kutafuta.
Na ulifungwa sababu ya nini wewe?
Hizo hizo mali.
Hizo hizo mali. Kweli ni kisasi cha mali. Ya, najua mimi niliteka nini mali za baba Raga. Kwa mimi Alan waone na Romi. Lakini naona hao wengine wamesafiri safiri. Tena baada ya muda mchache wanakuja. Kwa unajua wewe unajua umefungwa nimesafiri umefungwa ndani. Na si tu leo mimi naweza kutumia wewe na wewe unaweza hebu check. Nataka unifanye fanye uchunguzi.
Kwa hivyo zile mali zote ni za kina Raga.
Kina Raga zile, lakini sasa
Ah, silijui mwanangu hilo mimi.
Unajua sana nitafuta, ametafuta sana kama amenikosa.
Ndio mimi nikakamatwa. Ndio mimi nikakamatwa.
Sababu ya wewe, sababu ya mwanza wengine na wewe.
Eh.
Lakini wajua sasa sikia amesafiri.
Amesafiri na alisema akirudi sote tutakamatwa tuende ndani.
Sasa kuna mjomba wake yuko. Baki naye na hasira kweli yani. Sasa sijui. Alafu kuna sio mjomba wake huyo. Sasa ile kwa
Tukaenda kusema sisi sote sasa sasa.
Unajua wewe kuhusika. Sasa sasa mimi nimekuita ili nikuulize mwenyewe mshapata.
Sika mimi.
Wewe ndio mshapata. Mambo ni sawa. Na chochote ambacho
Mawazo kaka, nilikuwa na mawazo mengi sana kwa kichwa.
sababu ya kufungwa.
Ndio.
Basi unajua umefungwa na mali kidogo. Sasa sio umefungwa tu kuchukua kuku wenyewe, umechukua nini sijui, umeiba nafsi za wenyewe, umekabakaba watu. Sawa, zote hizo ni mali wenyewe umetafuta kwa jasho lao wenyewe, lakini sawa, kuna shida. Pia najua ni mtu ametafuta ndio maana.
Basi kaka, mimi naona tutaonana baadaye.
Hapo acha mimi naishia zangu.
Ah, fresh.
Hapo.
Pale ofisi pale. Fanya jambo la maana sana. Unaona ule mtaa? Ule mtaa ulikuwa yani ulikuwa na watoto wanasumbua. Yaani ule mtaa ilikuwa kukaliki kabisa.
Niliona pale kuna wahalifu wengi.
Ah, wahalifu ni wengi sana kwa ule mtaa, inspector bana.
Kama wale wawili uliwaleta, sijui kama aliachia tabia kwao.
Basi wale vijana wanasumbua wale. Wale vijana ni yao ni maunga tu mtaani pale.
Pamoja mtandao maskani yao tu washike hao.
Wale vijana wako na maskani yao, wako wengi, si wale wawili. Nilitaka kuwakamata wengi lakini wale wawili ndio nilipata nafasi ya kuwakamata. Lakini wale vijana wako wengi, unaona? Na wakikaa maskani hawana kazi ya maana, ni mabangi, unaita bangi, maunga, hivyo tu. Lakini unaona penye imefungwa ile ofisi pale, pale hakuna kijana mwenye atasumbua tena.
Tutawachapa mpaka malaini.
Wale tutawaadhibu tu wale vijana.
Ah, bro.
Ah, ndio huyu huyu.
Wewe jana ofisini tu.
Sasa hata mfuatilia na kukuona, nilikuwa kutafuta kweli yani.
Wanatafutana nini tena?
Ah, baba nachanganyikiwa ile mbaya sana. Kuna demu mwingine nilipatana naye huku juu kwa wakati. Nikamwambia au mimi nataka kufanya kazi. Ona, na basi kesho tukutane. Baada kukutana naye hajakuja mpaka saa hii. Hata simuelewi.
Yule demu mweusi.
Mweusi mweusi hivi kama wamjua.
Ah, yule mcharuka mcharuka wake yule ataachana naye yule.
Sasa
Hawezi kazi yule.
sijui kama utaiweza.
Na kazi gani tena?
Ofisini mwanangu Unajua kazi zimekuwa nyingi pale ofisi, sasa wafanyikazi wao watasaidia saidia pale ndani. Sasa kama utaweza.
Ah, mimi nitaweza.
Ah,
Bora hizi zetu.
ni sawa. Kabla nataka kufungua ofisi nyingine pale, sasa biasa ni ndio nikukabidhi wewe pale. Hata kukabidhi yeye, sasa na yeye pale kwa hivyo huku na huku. Sasa ndio tupate wewe. Sasa tutakutana lini?
Hasa anza lini hiyo kazi?
Tutakutana lini ndio nikuanzishie kazi rasmi sasa?
Jumamosi.
Jumamosi. Sawa, hamna shida. Na saa ngapi? Mimi nataka kusema Jumamosi, wewe ni Jumamosi. Na saa ngapi?
Asubuhi.
Asubuhi. Hamna shida. Wacha mimi niende zangu hivi. Alafu kwa kwangu.
Wako na kujua.
Ah, sawa. Nikupitia kwangu alafu nakupeleka. Tuongee.
Hapo hamna noma, tutakuwa fanya fresh.
Si sawa?
Poa.
Pia baada ya kuzunguka zunguka hivi lazima tupate kidogo kidogo nini watu nyumbani pia wapate. Hapo.
Poa.
Hiyo kesi yako wewe ngojea kwanza. Nitakushughulikia. Sawa?
Sawa.
Kuna vitu kadhaa nilikuwa nimeandika hapa. Kwa hivyo wewe angalia kama utaona hapo kwa hicho kitabu hicho, niambie. Sasa hiyo kesi yako ilikuwa inamaanisha nini?
Kwa kuna jamaa fulani alibaka demu fulani. Unaelewa? Sasa hataki kukubali makosa yake. Sasa mpaka leo bado hajakubali.
Wamjua lakini walioishi.
Namjua.
Kusaidiaje rafiki yangu?
Sasa ndio hivyo.
Lakini angalia kesho Mwenyezi Mungu akitujalia, nataka utende moja kwa moja mpaka hapo mahali.
Sababu ule kijana anasumbua sana mtaani. Ushaelewa? Sasa wanakijiji wanateseka sababu kijana. Na wenzake hayuko peke yake.
Sasa ndio hivyo afande, umesikia? Kesho asubuhi nataka uje hapo ofisini kwangu. Hii ndio ofisi yangu. Karibu sana.
Jana. Ala. Sasa niulize na nani?
Unajua ulikuwa unatafutwa na mama.
Ah. Yandafuta nifanye?
Ndio wewe pia wafaa uwe nyumbani. Wewe ni msichana ufai kuzurura, unafaa ubaki nyumbani. Ukitoka kwenda dukani kurudi, je, fanya kazi zako, relax.
Wanipangie.
Sikupangie, maisha ni yako. Lakini ulikuwa faa uage ndio utoke. Au kusema waenda wapi na uko wapi.
Sasa nilirudi ama?
Ulirudi lakini ulirudi jioni.
Ewe, ningerudi usiku.
Wajua utamfanya mama ashike na heart attack.
Sasa ashuko na hata heart disease. Ala. Heart disease. Heart attack. Diabetes. Akufe kama zake zimefika za kukufa, asikufe na jina langu.
Lakini ufai kumwambia mama hivyo.
Nikikwambia we kufa, utakufa.
Siwezi kufa.
Ah, sasa.
Kama siku yangu haijafika atakufa tu. Mpaka siku ifike.
Sasa huwezi kufa sasa. Ah.
Aisha, twende tukamsaidie mama kuchota maji.
Wewe kama utaenda kumsaidia ukamsaidie, sitaki.
Hutaki tena.
Ala. Nimechoka.
Kumchekesha nani?
Ewe. Nimechoka. Wewe jua nimechoka. Kama utaenda ukamsaidia ukamsaidie, kama hutaki pia acha. Ah.
Unajua si mimi nimesema uende ukanichote maji, mama ndiye amesema uende ukanichote maji.
Sichoti.
Basi kamwambie.
Kamwambie wewe si ndio wangu tu. Kamwambie amesema achote.
Uchote usichote, it is none of my business.
Sasa kama ni none of your business, mbona umekuja niambia basi? Si ala, wewe usinisumbue.
Nimetumwa.
Kwanza toka hapa sije nikakutibua sasa hivi.
Haya, kama vile mama.
Siji.
Yangu.
Pero tu hapa maji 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 maji. Na afuate kwa mferejini sitaki kesi.
Sasa unalo nimekuleta sasa, nitakuruhusu ufanye kazi. Kama ni mshahara, nitakupa mshahara. Sawa?
Sawa.
Na hiyo kesi ambayo umeleta nitaishughulikia. Sawa?
Sawa.
Sasa kuanzia leo nitakupa tu hapa hii yangu ufanye kazi.
Ni sawa afisa.
Usiseme ni sawa, alafu baada ya miezi miwili ukashindwa na hii kazi.
Haiwezekani. Huna shida. Hata usiwaze, hii kazi sitawahi kuacha.
Sawa. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Afisa Mohamed.
Unatoka sehemu gani?
Kwa hiyo sehemu ya hapo Bamburi.
Oh. Ni vizuri kunijulisha hivyo.
Wewe kwanza uitwa nani unajua?
Mimi naitwa Profesa Ali. Hilo ndio jina langu.
Poa. Yeah.
Sawa.
Kabisa. Sasa mbona tembea tembea hivi hivi sasa?
Ndugu yangu, tu nikwambie, ojo huko twazunguka ujue kuendelea nini?
Eh. Ah. Kunaendelea nini?
Ndugu yangu, twatafutwa.
Tutafutwa. Mimi
Sote
sitabidi tufanyaje sasa? Wewe na ushauri wako ni upi? Fanyaje?
mshauri wangu baba. Usifai uketi hivi ndugu yangu, kwa sababu da mapolisi watamwagwa sasa.
Eh.
Kwa sababu kijana kutafuta ni mapolisi sasa.
Sasa hapa. Lakini sasa nitulie nyumbani sasa.
Wewe tulia nyumbani, ukitaka uweze ukasafiri ukaenda ukahamo mtaa kabisa ukagura yani.
Mazee kutafuta tafuta mazee, maisha ni haya tayari magumu. Nitakula nini sasa mimi?
Ndio hivyo sasa, itabidi hivyo.
Sawa basi tutapatana basi.
Mwenye atacheki leo ama kesho kutwa meza nikasafiri kabisa nikaenda.
Eh. Eh. Ah. Pia mimi bado nitasafiri na nitaendelea.
Sasa walienda wapi? Tembea mpaka hapa.
Sasa ngoja sasa siku iko nyingine tuko kitu kiwapata tunawakomesha, tunawaweka ndani.
Au jamani angekuwa hapa.
Hapa.
Leo hapa.
Eh.
Sasa ulizwa mali ziko wapi?
Na alisema?
Hakusema.
Hakusema.
Alisema ajui.
Sasa ngoja tuone sasa kama atasema yule mwenzangu yule alipigwa transfer, si ndio?
Alipigwa transfer ndio.
Kwa sababu ni yeye, si ndio? Sasa ngoja sasa vile limekuja hii city itakuwa safi kabisa, umesikia?
Hapa hajawekwa kibao hapa chini. Tutasafisha wakora wote hapa.
Yes sir. Asa.